Tumefanikisha ziara za mafunzo kwa takribani wakala wa utalii 300 kutoka nchi za China, Urusi, Kazakhstan, Uturuki, Oman na nchi mbalimbali, Marekani, Canada, Afrika Kusini, Malaysia. Wote waliweza kuja kuangalia vivutio ambavyo vinapatikana katika nchi yetu. Pia kuongezeka kwa mabalozi wa hiari wa kimataifa, kama mna mmoja wapo ambaye yuko very famous anaitwa Bongo Zozo, kama mmesikia. Wote hawa tunawatumia kwa ajili ya kutangaza vivutio mbalimbali vinavyopatikana katika nchi yetu ya Tanzania. Tumeanzisha kampeni za utalii wa ndani kwa kushirikiana na wadau wa utalii. Sasa hivi tume team up na Precision Air, tume team up na Clouds, wadau ambao kwa ajili ya kutengeneza programu mbalimbali na ndege ya Precision kwa ajili ya kusaidia kusafirisha wadau wanaojitokeza kwa ajili ya kwenda kutembelea vivutio vinavyopatikana katika nchi yetu. Pia sasa hivi tumeanzisha kampeni za utalii wa ndani ambayo tumeshaisema. Kama mliona hivi karibuni kulikuwa na Valentine Mbugani, kuna watu ambao waliweza kwenda kwa ajili ya kwenda kuangalia vivutio mbalimbali. Zote hizo ni mikakati ambayo inaweza kuwavuta watu kwenda kuangalia vivutio vinavyopatikana katika nchi ya Tanzania. Tumeanzisha pia onesho la utalii wa kimataifa, Swahili International Tourism Expo. Mwaka huu halikuwepo kwa sababu ya changamoto ya COVID, lakini kwa miaka miwili iliyopita lilikuwepo, ambalo lilikuwa linawaleta wadau mbalimbali kutoka katika nchi ya mbali kwa ajili ya kuja kuangalia vivutio na wengine kununua bidhaa zinazotokana na mazao ya utalii. Tuna sasa hivi kuna hifadhi 22, tuna game reserves 20, kuna 44 game controlled areas. Na kama tunavyo, kwa sababu sasa hivi unaweza kuona hivyo vyote ni vivutio ambavyo Tanzania inauza kama nchi kwa ajili ya kuvutia watalii kuja. Ya hapo ndio utalii wa Tanzania, vivutio ambavyo watalii wanakuja kuangalia nchi yetu ilivyo nzuri, nchi ya Tanzania.